Watu wangu, kuna hii mishoni niliona jana hii ya watu kwenda kusave huyu Yuzi. Huyu Yuzi jamani amekawia kule tangia alichukuliwa. Sasa kuna huyu msichana na kuna huyu kijana wakatoka na huyu DCI. Wakienda hivyo, si walikuwa washashika huyu mvulana mmoja ambaye aliwaonesha pia walimtumia apige huyu mwingine simu. Haya. Sasa huyu mvulana mwingine ambaye alipigiwa simu aje, akawadanganya danganya hapo, twendeni niwaoneshe pale, niwaoneshe mimi nabaki hapo huko nikubaya. Akabaki pale na huyo msichana na huyo kijana. Na huyo kijana kwa shadungwaga kisu kitambo ambaye anafanya na Yuzi kazi. Sasa wajua ofisasi ametangulia mbele, yuangalia kule. Sijui ilikuwa kuwaje hawa wakafungulia, huyo akajifungua mama aliwadanganya nifungulieni mimi siwezi kimbia. Kidogo kidogo hivi huyo msichana ndio huyo ameenda. Ofisa amepotea. Ofisa kusikia hiyo nduru, ofisa yuatoka nduki na yeye ndio aliyeko na bunduki ya kusaidia hao wengine. Anakimbia mbio, ikabidi huyu kijana akimbie pia naye, anarudi hivi, wanaanza fujo, wanaanza kupigana. Sasa huku huyo msichana pia naye alikuwa na nguvu, ambapo kama huyo ofisa wangeenda vizuri wangemwokoa Yuzi vizuri sana, kwa sababu huyo msichana alikuwa yuwapiga na patia ngumi hivi wanaanguka chini. Ule kuna mmoja alikuwa na gani akapigwa ngumi akaanguka chini. Huyu mwingine naye ndio yomfunga funga huyu msichana mikono, alikuwa na huyu msichana anawapiga wawili wale, na Yuzi amfungwa mikono analalishwa kwa maji. Yanywa maji tu hapo. Sasa huyu ofisa naye, si huyu msichana wakabiliana na hao wakora huku. Huyu ofisa ambaye alifaa kuwapa ulinzi ndio huyo yuwapiga huyu ambaye anafaa kumpa ulinzi. Anampiga anamwambia, mbona ulinini, ulienda wapi ukapotea? Na huyu mvulana pia wanaangushana lawama. Huyu mvulana pia yamwambia, na wewe mbona wewe pia ulienda wapi? Wewe ulikwenda ukakaa sana, ulikwenda ukakaa sana uko ofisa, ulikwenda ukakaa sana. Anasema unanifundisha kazi yangu. Ofisa anaanza kumpiga, anasema hata haujanilipa pesa zangu, haujanilipa pesa. Yaani nakwambia kuna hizi mission tu inafaa tu, yani Mungu asaidie, kwa sababu unakuta sasa hii ndio usaliti huo yaingia hapa hivi. Sasa kama huyu ambaye analia na anawapiga hawa huku ni nini, ni vile hawa wavulana ni masharubaru tu, hawana hela hivyo, lakini akikuta hao wa hela hao ambao wanakuhonga hela ili ufanye mambo ya kufanya, jamani ingefikia wapi? Amepiga huyu mvulana, wanapigana, wanakorofishana, hawaelewani. Maandiko yanatuambia two cannot work together unless they agree. Na ni kweli tu, naturally hamwezi kutembea pamoja kama muelewani. Huyu ataka kutembea polepole, wewe ataka kwenda mbio. Huyu ataka kwenda na matatu, wewe ataka kwenda na miguu. Wewe ataka kushika njia hii ya shortcut, wewe ataka kwenda hivi. Hamuelewani. Ndio hiyo sasa hapa wanagombana huku, wanapigana huku, huku msichana naye kule yuwapigwa na wale goons, yuwakabiliana na wao. Na wale ni wamebaki wawili, na wale wawili hawana nguvu, ambapo huyu ofisa angekuja angesaidia. Sasa hata pia hawajui ni wapi, hawajui ni wapi wanakokwenda. Yaani hata nimeshangaa jamani. Mungu atusaidie jamani. Na Mungu asaidie hata hii mission ya Dev pia akienda kunani kuchukua, wakichukua wale ofisa watakaowachukua wa ofisa wazuri, wasije wakakula hongo tena jamani. Si ni sawa watu wangu? Kindly kama huja subscribe, kindly subscribe, like the video, comment pale, and then tusalimiane pia. May God bless you guys. I love you.